إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika wiki iliyopita tulianzia mada haqu nabii sallallahu alayhi wasallam ala ummatihi, haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya umma wake. Tukaelezea katika wiki ile haki tatu, na haya mambo ni mambo ya lazima, si khiari mtu aamini anapotaka, ni lazima aamini. Na ikiwa mtu hataamini mambo haya, huenda mtu akatoka katika Uislamu. Sasa ni mambo ambayo muhimu sana. Katika wiki iliyotangulia tulitaja mambo matatu. Leo inshallah tunaingia rabian, jambo la nne, al-imanu bi anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam balagha ar-risala tamma kamila, ni kuamini hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amefikisha ujumbe huu wa Uislamu kwa ukamilifu kuliotimia. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam asema li ashabihi, kuambia maswahaba zake, wa antum tusaluna anni, na nyinyi mtauliza kuhusu mimi, yani siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza umma huu kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fama antum qailun, je nyinyi mtakuwa yenye kusema nini? Qalu, masahaba akasema, nashhadu annaka qad ballaghta wa addaita wa nasahta, sisi tunashuhudia kuwa hakika wewe ni mwenye kuufikisha hii Uislamu na umetekeleza kila kitu na umetunasihi. Faqala biisbahi sababa, Mtume saa sallam akasema, akawa yarfa'uha ila samaa wa yankutuha ila nas, akawa Mtume saa sallam akiashiria kidole chake hichi sababa hichi, akawa anakielekeza juu, kisha anawaelekeza wale masahaba. Kisha akasema Mtume, Allahumma shahad, Allahumma shahad, thalatha marat, akhrajahu Muslim. Ewe Allah shuhudia, ewe Allah shuhudia, akasema Mtume mara tatu. Sababu tuna faida kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefikisha kila kitu. Khamisan, katika haki ya tano, al-imanu biumumi risalatihi liljinni wal ins, ni kuamini kwa kuenea utume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa majina wanadamu. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema, kul ya ayuha nas inni rasulullahi ilaykum jami'a. Sema Muhammad, uambie watu, enyi watu, hakika yangu mimi kwenu nyinyi ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inni rasulullah, mimi ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ilaykum jami'a, kwenu nyinyi nyote. Bi annahu ursila likulli alalamin, Mtume sallam ametumilizwa kwa ulimwengu wote, na hii ni sharafu ya wanadamu. Hakuna mtume alikuwa jini, mitume wote ni katika insi. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akaelezea akasema, wa istarafna ilayka nafara min aljin yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Allah subhanahu wa ta'ala asema akielezea kikundi cha majini, wa istarafna ilayka nafara min aljin, na wakati tulipowaleta kundi la majini, yastami'una alquran, kuja kwako kusikiza Qur'an, falamma kuja kwako kusikiza Qur'an, falamma hadaruhu qalu ansitu, walipohudhuria wakasema nyamazeni tusikilize Qur'an. Falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin, ilipokwisha soma Qur'ani walirudi kwa watu wao kwenda kuwaonya. Wa fi musnad al-Imam Ahmad bisad Hasan an Jabir Abdullah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم, Mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم asema, innahu laysa shay'un baina as-samai wal ard illa ya'lamu anni rasulullah illa 'asiya al-jinni wal ins. Wa hasanahu al-Albani rahimahullah. Mtume صلى الله عليه وسلم asema, innahu laysa shay'un, kwa hakika hakuna kitu chochote, baina as-samai wal ard, baina mbingu na ardhi, illa ya'lam, isipokuwa kinajua, anni rasulullah, kwa mimi ni mtume wa Allah, illa asi aljinni wal ins, isipokuwa katika wale wenye kuasi katika majini na wanadamu. Pamoja na kuwa na asi makafiri, lakini katika nyoyo zao wanakubali kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah. Wallahu musta'an. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa fi sahihain an Jabir radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, katika sahihi mbili yani Bukhari na Muslim, kwa sahaba Jabir radiyallahu anhu anasema, wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila an-nasi 'amma. Na alikuwa, yani ilikuwa ni ada ya mitume waliotanguliwa wanatumilizwa kwa watu wao hasa, ima anatumilizwa katika kabila lake, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatumilizwa kwa watu wote, na hii ni ubora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadisan, haki ya sita ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-imanu bi'ismati an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kuamini kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amehifadhiwa na mambo mabaya, amehifadhiwa na sifa mbaya. Wayashmalu dhalika, na inakusanya hayo mambo matatu. Kwanza, al-imanu bil-ismati fi da'wa risala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kudai utume.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kujiita yeye ni mtume ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemwamrisha awaambie watu jambo hilo. Lakini akitokea mtu mwingine yote akidai utume, tunamwambia wewe ni mrongo. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, na lau kama ungetulizulia baadhi ya maneno tu. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume, na lau kama ungetuzulia baadhi ya maneno tu, la akhadna minhu bil yamin, bila shaka tungekushika au tungelikushika kwa mkono wa kulia. Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha kwa hakika tungeliukata mshipa mkubwa wa moyo wako. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, na hapana yeyote katika nyinyi ambaye angeliweza kuzuia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko mbali na mambo kama haya. Hii ni ya kwanza. Ya pili, al-iman ni kuamini biismati nabii sallallahu alaihi wasallam fi tablighi risala, ni kuamini kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah amemuhifadhi katika ile kufikisha ujumbe na kufanya dawa. Dawa ya mtume imehifadhiwa, haina makosa yoyote. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hazungumzi kulingana na matashi ya nafsi yake, isipokuwa ni wahi ambao unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wahyu min Allah yuha ilayhi, wahi unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile al-iman ni kuamini biismati nabii sallallahu alaihi wasallam min al-kufri wash-shirki wal-fawahish qabla al-bi'tha wan-nubuwa wa ba'dahuma, ni kuamini kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah amemhifadhi na ukafiri, Allah amemhifadhi na ushirikina, Allah amemhifadhi na mambo machafu kabla hajapewa utume na baada ya kupewa utume. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema, ma dhalla sahibukum wa ma hawa. Al-Baghawi rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake asema, Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma dhalla an tariqil huda, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupotea kutoka na njia ya uongofu. Na hii ndiyo ada Allah subhanahu wa ta'ala anawaleta mitume. Katika mitume wameletwa katika nasaba iliyokuwa safi, licha ya kuwa Amina binti Wahab na Abdullah ibn Abdul Muttalib mamake mtume na babake mtume, licha ya kuwa walikuwa washirikina, lakini ndoa yao ilikuwa ndoa ya sawa, walioana na kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kilikuwa ni kizazi kisafi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafanya ukafiri wala ushirikina wala hajafanya mambo machafu, bali kama Aisha radhiallahu anha alipoelezea, kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Qur'an. Hii ndugu zangu Waislamu ni kutoa tu tambihi, tumuige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipitia na utoto, alizaliwa akaja akabalehe mpaka kufariki na miaka 63. Sasa ikiwa kweli unamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni lazima ujiweke mbali na mambo machafu. Leo kwa masikitiko makubwa, vijana wengi na watu wazima wamezama katika maasi, wanamwasi Mtume alayhi salatu wassalam, na hili ni jambo la makosa. Sabian, katika jambo la saba na akhiran katika leo inshallah Ijumaa tuendelea, alhadhar min alkadhib alayhi sallallahu alayhi wasallam, kuchukua tahadhari kumsemea mtume mambo ya urongo. Mtu awe na tahadhari ya kusemea mtume sallallahu alayhi wasallam mambo ya urongo. Qala alayhi salatu wassalam, mtume alayhi salatu wassalam asema, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man kadhaba alayya mutaammidan, Yoyote ambaye atakayemsingizia jambo la urongo hali ya kufanya makusudi, faliyatabawa maq'adahu minan nar, alichagulie makazi yake katika moto wa jahannam, wal iyad billah. Ndugu zangu katika imani, hili ni jambo la hatari katika jamii tunapoishi leo. Watu wamekuwa hawana uchamungu, watu wamekuwa na dharau dini. Utapata wanasiasa, utapata wafanyabiashara na watu wa kawaida. Utamwona anazungumza na mwenzake, kisha anaanza kutoa dalili kwa hadithi za Mtume, wala hajui kama hadithi hii kuwa haijasihi. Mtu atakana awe makini sana. Ukimsingizia Mtume sala salam jambo la urongo, basi ujue wazi kuwa makazi yako ni motoni. Kabla hujazungumza, mtafute shekhe sunni salafi, umwambie hii hadithi ni vipi, hadithi hii imesihi, je, wanachuoni wanaizungumza vipi? Kisha baadaye ndio umuelezee mwenzako. Lakini tu wazungumza hivi hivi ni katika mambo ya hatari, na katika makundi ambao au katika kundi ambalo lililopotea katika njia hii ni jamaatu tabligh. Hawa tabligh, Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala akasema sufia asriya, ni masufi wa asri yetu hii. Wale wanazungumza maneno mengi na kumsingizia Mtume alayhi salatu wassalam. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Namuba Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna sifatil ula. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.